Rejelea Nathaniel.
What did Nathaniel say?
Nathaniel alisema nini?
Is there anything good that can come out of Nazareth?
Je, kuna chochote chema kinaweza kikatoka Nazareti?
In that odd and hard place.
Pale mahali pamezeeka na pakavu,
That place that is not that good for you.
hapo mahali ambapo hapaonekani kuwa pazuri kwako,
There is one miracle being prepared for you.
kuna muujiza mmoja ambao unaandaliwa.
Only one. When Nathaniel asked whether there is anything good that can come out of Nazareth,
Wakati Nathaniel aliuliza kama kuna kitu chema kinaweza kikatoka kule Nazareti,
there was one miracle that was being prepared for the whole world.
kulikuwa na muujiza mmoja ambao ulikuwa unaandaliwa kwa ajili ya ulimwengu mzima.
In Nazareth, there was no much things to be admired, but Jesus of Nazareth became the gift for the whole world.
Nazareti hakukuwa na kitu chochote cha kutamaniwa, lakini Yesu akafanyika kile kitu cha kutamanika ulimwengu mzima,
A place whereby nobody could admire anything.
mahali ambapo hakuna mtu angeweza kutamani chochote.
Whoever that said that you are useless, you are good for nothing, I have come to cancel those words. I revoke them and I say, you are blessed of the Lord. You are created for marveling.
Nimekuja kutangaza na kukanusha yale ambayo yamenenwa na kusema kwamba wewe umeumbwa na Mungu na wewe unafaa.
Nimesema hivi, watakuona na watashangaa.
Amen. Oh yes.
Watakuona na watashangaa.
Amen.
Wanaweza wakasema wewe kabisa ni bure kama chai.
Oh yes.
Yani Ukambani wanasema wewe imana ta chai chanzele, yani calabash, chai ya kuwekwa kwa calabash inapoanga haraka. Na wanakuambia wewe ni bure kama chai imewekwa kwa calabash, maana itapoa kwa sekunde. Na mimi nakuja nikuambia kwamba may the Holy Spirit fill you and charge you and you get the fire and become hotter and hotter, hotter way beyond the imagination.
Roho Mtakatifu akusaidie na kutie nguvu ukafanyike moto na moto na moto zaidi.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Gusa mtu mwambie wewe sio bure.
Wewe si bure.
Mwambie huwezi kuwa GCC na ukakuwa bure.
Huwezi ukawa GCC na ukuwe bure. Amen.
Ndio anasema hiyo maana ni mimi naelewa. I know why I'm saying this.
Najua kwa nini nasema hivyo.
Wewe sio bure.
Mimi si bure.
Usidharau mianzo midogo ya kung'ang'ana na kugumu.
Oh yes. Amen.
Usidharau.
Oh yes.
Usidharau mianzo midogo.
Amen.
I remember the reason I've said like that.
Nakumbuka wakati nimesema hivyo,
First day when I was holding a service, GCC Fellowship.
wakati mara ya kwanza nikiweka ile ibada ya GCC.
Kijana mmoja alikuja na walikuwa wamefaragana mahali katika huduma ya kwao.
Amen.
Kuna vitu mpendwa unavyoviona si vya kwako. Wacha kuwe, don't just embrace everybody and everything that comes on your way.
Usikumbatie chochote ambacho kinakuja kwako.
Not all that glitters is gold.
Sio chochote king'aacho ni dhahabu.
Kijana yule alinipata nafunga vyombo, nafunga kaspika tu kamoja na nafunga ka amp. Siku ya kwanza hakuna ibada, nikasema sasa ninaweka muziki. Watu wakipita wanasikia na beat inaimba, watu wanafikiri kwani kuna kanisa imeanza hapa leo. Kuanza sio rahisi.
Amen.
Nikasema huyu kijana si akuwe na mimi leo angalau. Kijana ananiambia wache pastor niende nioge na kuja. Hiyo kuoga ndio hata mpaka wa leo hajaikuja.
Amen.
Na nilikuwa namtegemea sana angalau tuimbe naye chorus, hata kama ataimba off key nitakuwa namfunika funika. Afadhali nipunguze mic yake niweke yangu ikiwa juu, nimfunike kula ananiimbia ma off key.
Amen. Oh yes.
Lakini akaniwachanisha pale na nikabaki pale. Na nikasema jameni, kutakuwa namna gani?
Amen.
Nikaimba, nikaimba, tukaabudu. Nikaona mama mmoja ameingia pole pole.
Amen.
Akaketi mnene, nikasema basi nimepata samaki zile kubwa. Hii ni samaki nzuri. Hii ni samaki tutakata tutoe pesa twende tulipe kodi.
Amen. Oh yes.
Ai, not all that glitters is gold.
Si chote king'aacho ni dhahabu.
Huyu alikuwa ametumwa na Mungu kukuja kututia moyo.
Amen.
There is a treasure in your hardness.
Kuna hazina pale katika ugumu wako, pale mahali pako pagumu, kuna hazina pale mahali.
That hard place. There is a treasure in that place.
Amen.
Nilifuatilia kapata huyo si wa kanisa kwanza. Yeye alikuwa amekuja tu kututia moyo.
Amen.
Wokovu ni mrefu kabisa, mzuri wokovu. Yaani ushuhuda ni mrefu wa vile ameokoka, lakini si mtu wa kanisa, hapendi kanisa.
Amen.
Ni wale watu Afadhali siku ya Jumapili aite marafiki wakuje tu washinde wakicheka kwa nyumba wakikunywa kahawa.
Yes.
Lakini wakati majaribu zimefika, pastor uko wapi tuombe? Leo hii nilikufundisha nikakwambia kwamba hakuna kuniita, unahitaji kukomaa katika upako. The anointing inside of you must grow until you get to a point whereby demons will just run away when they see you. They flee because you have grown in the anointing.
Lazima upako ndani yako ukue, mapepo yakikuona yatoroke kwa sababu umekomaa katika upako.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
So there is a lesson today.
Kwa hivyo kuna somo leo hii nataka tujifunze leo hii.
I just want us to learn today. If Paul never got back to that place which was so hard, where he was beaten, where he was stoned almost to death,
Ikiwa Paulo hangerudi mahali ambapo aliweza kupigwa karibu afe,
he would have missed a man of God who would have assisted, who was to assist him in the work of the ministry.
angekosa kupatana na yule mtumishi wa Mungu ambaye angemsaidia katika mambo ya huduma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mmesoma vitabu za Timotheo sana. Si mmevisoma sana Timotheo.
Amen.
Lakini kama Paulo angekasirika na aseme sirudi huko tena, I will not go back there. I suffered so much, I will not go. Let me tell you, he would have messed the life of Timothy.
Wacha nikwambie. Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Can I bring a point across?
Wacha nile.
From today, hear me.
Kuanzia leo nisikize.
Never choose to punish a perfect God because of the imperfection of your sister.
Usiamue kuweza
Don't punish God.
wewe usiweze kupunish Mungu, kumwadhibu Mungu.
Never punish God
Wewe usimwadhibu Mungu
because of what your friends did.
kwa sababu ya kile ambacho marafiki wametenda.
He had to hear what God is saying about Derbe and Lystra.
Lazima usikie kile ambacho Mungu anasikia kule Derbe na Listra.
Today the church has walked powerless
Leo hii kanisa imetembea bila nguvu
because people are trying to punish the work of God because of my brother's imperfection. Come on.
kwa sababu watu wameanza kumwadhibu Mungu kwa sababu ile udhaifu wa ndugu zetu.
Don't punish God who is perfect because of the imperfection of your sister.
Usiadhibu Mungu ambaye ni mkamilifu kwa ajili ya maovu ama hila za ndugu zako.
Others have said, I'll never go back to church because sisters, come on, don't be stupid, don't be foolish. God created you. He gave you wisdom. Look upon God. We don't look upon people. We look unto Jesus, the author, the finisher of our faith, unless you don't have faith.
Wewe mtazamie Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Hallelujah.
Amen.
Let us not be foolish.
Tusikuwe wapumbavu.
People have become foolish while in church.
Watu wamefanyika wapumbavu, wanasahau Yesu ambaye aliwaita.
They forget about Jesus that called them. They begin to look at their friends.
Wanaanza kuangalia marafiki, wanaanza kuangalia mtumishi wa Mungu.
They begin to look at the man of God. You don't need to look at me.
Hauhitaji kuniangalia, siwezi kupea wokovu.
I cannot give you salvation. Look unto Jesus, the author and the finisher of your faith.
Mtazamie Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Amen.
Paul said, even if I was about to die there,
Paulo akasema hata kama ni karibu nife kule, nahisi ndani ya roho yangu, wacha tu nirejee pale.
I feel in my spirit, let me just go there. Peradventure there is a son of the ministry.
Kuna pale mtu pale,
There could be a son in the ministry there.
kunaweza kuwa mwana katika huduma, wacha niende tu pale.
Let me just go back. And Paul goes there only to encounter a treasure like Timothy.
Na Paulo akarejea kule kuweza kukutana na hazina kama Timotheo.
Can somebody appreciate Jesus?
Oh, mtu ampigie Yesu makofi.
May the Lord give you a treasure
Wacha Bwana akupe hazina kutokana na changamoto yako.
out of your challenges. There is a treasure coming.
Kunayo hazina inakuja,
It doesn't matter how many times you have been insulted. There is a treasure coming.
haijalishi umepita mara ngapi, kuna hazina inakuja. Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kusema ukweli, Paulo angesema, Wakamba anasemanga neza uko waiwa. Ningekufia hapo. Ningekufia hapo. Kwa hivyo siwezi kurudi wapi? Lakini maana ni mtu wa roho, watu wa roho si watu wa kubebana. Nashangaa unabeba mpendwa, mnapelekana wapi na mpendwa? Unless akili yako tu ndio ndogo.
Kwa sababu ya Injili. Na kabla tupatane, tulikuwa tunakutana, Bwana asifiwe, amen. Ah, unaenda ibada, tulikuwa, lakini sijaielewa ni mapepo za aina gani zinaingiaga wapendwa. Wakati wako katika fellowship wanaanza kushindana. Mnashindana uende wapi na kichwa imekushinda kuponya kwanza wewe. Maombi kwanza imekushinda. In fact, ukiona umeanza kupigana na wapendwa, check on your prayer life.
Angalia hali yako ya maombi.
Ukiona umeingiwa na mdomo mrefu wa kupigapiga akina mama, wazee, jamii za watu, ni maombi imekosekana.
Amen, amen. Amen.
Mdomo wako sio wa kuongea watu, mdomo wako ni wa kunena. The Bible says the tongue of a minister must be seasoned with the salt, and this is the word of God.
Kinywa cha mtu lazima kitiwe ile ladha kama chumvi, na hiyo ni neno la Mungu. Amen.
Paulo alikuwa ameenda kuhubiria Wayahudi, lakini wanasema tuue huyu mtu. Lakini kukawa kuna Mgiriki mmoja. Sema Mgiriki.
Mgiriki.
Sema Mgiriki.
Mgiriki.
Yaani Mgiriki ni mtu yeye ashughuliki na mambo ya watu.
Amen.
Nyinyi Wayahudi endeleeni kupigana, lakini huyu mtu vile nimemuona alitumwa na Mungu. Hallelujah. Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
Kukaonekana ndugu mmoja akaangalia akaona huyu Myahudi anapigwa na Wayahudi wenzake, lakini mimi Mgiriki nataka nitembee na neema hii.
Amen. Oh yes.
Na akasema mafundisho haya nataka niyakumbatie, hata kama mumemuua, najua kuna kitu alitia ndani yangu.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Oh, there is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
Kumbe hawajamuua, hawakuwa wamemuua, akafufuka tena na akarudi wakati wa Mungu ulipofika, akapata jamaa limekomaa.
Oh yes. Oh yes. Amen.
The guy has grown spiritually.
Akapata amekuwa kiroho. Amen.
A treasure
Hazina.
in the hard places.
Hazina katika mahali pale pagumu.
Wacha kutoa na kukuja kuchungulia tena, imeenda wapi? Wacha kutoa. Yaani Paulo alitoa moyo wake akahubiri Injili until he was punished because of Jesus.
Amen.
Oh, the guy was sowing in the spirit, and the seed went straight away into the spirit of Timothy.
Alikuwa anapanda pale.
And Timothy started growing.
Timotheo akaanza kukua.
I can see Timothy is asking, why did you kill that man of God?
Naona Timotheo akiuliza, je, kwa nini unaua huyu mtumishi wa Mungu?
There is something he put in my spirit.
Kuna kitu aliweka ndani ya roho yangu.
I don't know who is going to help me.
Mimi sijui nani atanisaidia.
Aye.
Amen.
Paulo kule alikokuwa, Timotheo anaendelea kuomba, baba yake wa kiroho akaja.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You are the custodian.
Amen.
You are the custodian of that blessing that God has kept in store into that hard place.
Wewe ndio mrithi, wewe ndio mwenye ile baraka ambayo Mungu ameweka pale mahali pakavu.
Every hardness of life, it carries with it a treasure.
Kila ugumu wa maisha imebeba ile hazina.
Wacha nikwambie hii, nikugonge na hii twende nyumbani.
Amen.
Let me tell you, Christians who love cheap life, cheap life.
Wacha nikwambie,
I don't want to praise so much. Cheap, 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 cheap.
Wakristo ambao wanapenda vitu
They are also cheap Christians.
kila wakati, hata wao ni Wakristo rahisi rahisi hivi. Amen.
Tunafunga na kuomba 21 days, pastor na yeye hata na yeye anaanza kufikiria.
Amen.
Hii maombi si ni mingi, 21 days mimi nitakuwa najificha na kula. Kuanzia leo wacha nikukomboe. Kombolewa. Tamani maisha ya Ukristo, maisha yaliyo na udhamana.
Amen. Amen.
Huwezi kuwa na Ukristo uko na udhamana ukiwa Mkristo mwepesi mwepesi wa kupenda maisha mepesi mepesi, maombi ya dakika 10, yaani ibada yako ni dakika 10 peke yake na unajiita Mkristo.
Oh yes. Oh yes.
Oh, bado hujaokoka.
Amen.
Yesu akapeana mahesabu vile ilivyo, na akasema mtu aliyeokoka anahitaji kuomba at least 1 hour.
Oh yes. Ikienda likiwa kidogo iwe ni lisali moja.
Kwani mitume walikuwa wameokoka? Hawakuwa wameokoka. John, James, walikuwa na nani? Peter, John and James alitembea na wao pale. Hawakuwa wameokoka, walikuwa wandugu wa
Yohana, Peter na Yakobo.
Msalaba. Yesu hakuwa amefikishwa msalabani, alikuwa na watu wa kawaida. Yaani maombi ya lisali moja ni ya watu wa kawaida. Kwa hivyo kama umeokoka, maombi ya 45 minutes, 30 minutes, my brother, you need to get delivered. Na ukuwe mtu wa prayer. Ukiomba kutetemeke, unapotembea, unapoomba, watu waseme for real there is somebody here.
Mtu aseme kwa hakika kuna kitu hapa. Amen.
Somebody say treasure in the hard place.
Mtu aseme hazina mahali pakavu.
There is treasure in long prayers.
Kuna hazina katika maombi marefu.
There is treasure in prayer.
Kuna hazina katika maombi.
Hakuna chochote cha kiroho unaweza pata pasipo maombi. Na maombi sio tamu, maombi ni chungu, maombi ni kazi.
Oh yes.
Prayer is work, it is business.
Maombi ni kazi na ni biashara. Amen.
Ya leo sio tamu. Mimi siwezi kukwambia utaenda ng'ambo. Uende ukipitia wapi? Maombi ombi. Jackson, huyo ni mwanaume tulikuwa anaomba. Na mkimpata tukiomba kwa kesha, alikuwanga anaomba kama yeye ako na gari imepakiwa pale nje. Ni vizuri wapendwa, ombanga maombi. Wewe wachana, wacha kutishwa na hali vile ilivyo. Just pray. Time vindicates everything.
Wewe omba.
Time vindicates everything. And God has given you time. As you keep on praying, keep on praying, something is being birthed for you.
Mungu amekupa wakati. Wewe endelea kuomba na kuomba, kuna kitu kinazalika kwa ajili yako. Amen.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Pastor, siku manage maombi, lakini kuna mahali pengine nilienda maombi. Come on, umerogwa akili. If that is your church, if that is your spiritual father, if that is your place of worship, go there, worship with the rest. Don't tell us about where you are going.
Usituambie kule unaenda, kule wili kule ndio aliko babako wa kiroho, wewe nenda na usituambie.
Bible says mitume walikaa pamoja, wakala mkate pamoja, yani wakaomba pamoja. Wacha kutuambia ulienda semina. Tunapoitana maombi hapa, kuja maombi tukue pamoja.
Amen.
La?
Amen.
Na hizo ndizo ujanja wa Kristo wengi wanatumia. Nilikuwa na nyinyi rohoni, pastor, wakati mlikuwa mnafanya kesha na mimi nilikuwa nimealikwa na come on, you don't understand what you are talking about.
Hauelewi kile ambacho unasema.
You must have the coat and the dress of GCC that we may walk together in the spirit.
Lazima ukuwe na vazi la GCC ili tutembee pamoja rohoni.
Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
Imagine sikwambii kwenda mahali pengine maombi. Hata jana juzi nimekuwa mahali conference in another church.
Amen. Nilikuwa katika kongamano katika kanisa fulani.
Lakini kulikuwa na order na mipangilio, kitu ambacho pia nimekitangaza hapa.
Oh yes, amen.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Tunahitaji tutembee pamoja.
Amen.
Na hiyo kutembea pamoja ndipo najua ugumu upo. But I have come to remind you and tell you that there is treasure in hard place.
Oh yes. Kuja kukumbusha kuna hazina pale mahali pakavu pagumu. Amen.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu na aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Oh, mtu sema haleluya.
There are brothers who are looking for cheap things.
Kuna wandugu wanatafuta mambo rahisi rahisi.
My brother, my sister, you are not a photocopy from the main copy.
Ndugu yangu, dadangu,
I have come to tell you, you are original before God, and God wants to use you the way you are in that hardness. Wait on God, that God is going to come for you.
wewe sio gushi, wewe ni kile kitu originali, ungojea huyu Mungu.
Romans 8:28.
Warumi 8:28
The Bible says that all things minus nothing.
Biblia inasema amen.
All things. Romans 8:28.
Amen.
Hi. Let me tell you, if Paul had chosen never to return to Lystra, if he had chosen not to go there because of the past pain, na wapendwa, msameane. Kama kuna mtu umembeba kuanzia leo, unajikosesha treasure.
Oh yes. Amen.
Wacha kubebana na watu. Nimekwambia wezani na wao. Nimesikia niiseme tena.
Amen.
It is so heavily in my spirit. Nimekuja nikwambia kwamba waachilie watu.
Oh yes.
Leave people alone.
Wachana na watu.
Paul forgot about what happened.
Paulo alisahau kuhusu kile kilitendeka.
So if
Amen.
Auntie, unajua auntie, simuongeleshangi. Wewe hufai kuwa level kaa hizo. Na kuanzia leo wale amuongeleshangi maauntie na maango.
Amen.
Pastor hujui kile alinifanyia. Nimekuja nikwambie as a man of God, nikiwa nimesimama madhabahuni, mwachilie uanze kuona vile Mungu atakubariki.
Amen. Amen. Amen.
Wanashindana na maauntie tukiwa saa ngapi? Na mnachopigania ni shamba ambao ni eka 3, eka 4, eka 5. Mungu anapokuambia Zaburi 2:8, ask of me and I will give you nations. Come on. You are fighting for land when God wants to give you a nation. Oh, hallelujah.
Mungu anataka kukupa mataifa, maana anasema niulizeni, nitawapa mataifa kama urithi wenu. Amen.
Sorry, hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Siongeleshangi auntie, niliamka saa 8 nikienda kukojoa nikapata anazunguka nyumba yangu. Come on, God is saying that he is going to give you a house that you have never built. Believe in the word of God. Mungu anaweza kukupa nyumba hujajenga na haujui iko wapi na hajui iko wapi.
Mungu Oh yes. Amen. Yes.
That is the God I'm talking about.
Huyu ndio Mungu ambaye ananena kumuhusu.
Let's read the scripture.
Wacha tusome hilo andiko.
And we know that all minus nothing. Yaani tutaabudu Mungu, mifuko iwe na hela isiwe na hela, yaani chakula kiwe akiko, lakini tunajua kwamba midomo yetu imeumbwa kukula vyakula vyote.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Kwa hivyo huenda hii ni nafasi Bwana amenichagulia, yaani ya kumuita na kumtafuta.
Amen. Amen. Yes.
Ni kwa maana kuna treasure fulani iko mbele yangu.
Amen.
My brother, my sister, I have come to tell you that all things, whatever that is happening into your life right now,
Nimekuja kukwambia mambo yote, hata ile ambayo inatendeka kwa maisha yako sasa hivi,
the secret is here.
siri iko pale, iko katika ule upendo wa Mungu, iko katika upendo kwa wale wampendao Mungu, wale wanaompenda Mungu.
It is in the love of God. It is in the love. For those who love God. Those who love God. I don't know how many people love God here.
Sijui ni wangapi wanampenda Mungu.
Those who love God, lift up your hand.
Wale wanampenda Mungu wainue mikono yao.
You are sure you love God.
Uko na uhakika unampenda Mungu?
You are sure. This scripture is not for every Tom, Dick and Harry.
Hili andiko si la kila mtu,
This scripture is for the lovers of God, people who are ready and to walk according to the purpose of God upon their lives.
ni huyu. Hili andiko ni kwa wale wanampenda Mungu ambao wako tayari kutembea katika yale makusudi yake.
Paul loved God.
Bwana Mungu.
Paul loved God.
Bwana Paulo alimpenda Mungu.
He knew the purpose of God
Yeye alijua makusudi ya Mungu katika maisha yake.
in his life. He knew the purpose of God concerning Derbe and Lystra.
Yeye alijua makusudi ya Mungu kuhusu Derbe na Listra.
He knew that God was to do something there.
Alijua Mungu anaenda kutenda kitu pale.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
God has a better purpose and a plan for your life.
Mungu ako na kusudi na mpango mwema.
Oh, somebody say hallelujah. There is a place God wants to take you.
Mtu aseme haleluya. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke.
Whether your enemies say yes or no.
Adui yako aseme ndio au la. Amen.
We serve a living God.
Tunatumikia Mungu aliye hai.
We serve a living God.
Tunatumikia Mungu aliye hai.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aishie.
Wow, I have some good time.
Niko na wakati mzuri. Amen.
Wow. All things.
Mambo yote.
Pastor, siwezi kuja kanisani.
Amen.
Siwezi. Pastor,
Mchungaji.
siwezi kuja kanisani.
Amen.
Pastor, ng'ang'ana, tafuta vile utang'oa fulani. Come on. You are lacking, you are void of knowledge.
Amen. Wewe unakosa maarifa. Umepungukiwa na maarifa.
Wayahudi wanaokuua, Mungu hawezi kubali waondoke.
Amen.
God cannot accept your enemies to be taken away.
Mungu hataruhusu maadui waondolewe.
God is keeping them there for a purpose.
Mungu anawaweka pale kwa makusudi. Amen.
Wewe unatakanga watu waondolewe, tukakuachia hii nchi utaifanyia nini?
Ongea tu ule ukweli. Watu wakuachia hii nchi, wacha hivyo, hiyo familia yenu peke yake, hiyo familia yenu. Huyo ambao unasema na anti wang'olewe kwa mfano, wakaondolewa, unaweza wafanyia nini? Nini utafanya? Wewe utajipata wewe ni yule yule.
Amen.
Unless God comes through for you.
Labda Mungu akuje kwa ajili yako. Amen.
All things.
Mambo yote.
All things.
Mambo yote.
All things.
Mambo yote.
Ulipewa barua na ukaambiwa, now we are about to let you go. We are going to dismiss you. Next time you are repeating this, we are chasing you out of work. Child of God, if you are a believer and you are a lover of God, keep on trusting upon the Lord, because there is a treasure after the hard time.
Kuna hazina baada ya hapo mahali pagumu. Amen.
Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
Maishani mwangu mimi ni mtu sijaipenda matisho.
Amen.
Ukinitishia, nilikuwa naambia Mungu, Mungu nitetee. Hata kazini hakuna siku nimeifutwa kazi. But si ati sikukuanga na watu wa kunifanyia mafitina, wanafanya na zina backfire. Wanafanya zina backfire. Na eventually wanatoka ile kazi wananiwacha bado nikiwa pale. Do you really understand what I'm talking about?
Je, unaelewa kile ambacho anazungumzia?
Mapito yako magumu, wacha kuweka macho yako kwa ugumu.
Oh yes.
Ona Mungu aliyekuweka pale.
Amen.
Mwambiange Mungu, mbona ukaniokoa na sasa ona mambo yaliyonizunguka.
Oh yes.
Maombi yako ni hivyo tu. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, sijaelewa kwa nini mambo iko namna hii, na mimi ni mtoto wako.
Oh yes.
Mahali hapa pana ugumu, lakini Baba sibanduki unless unionyeshe njia. Hapo kuonyeshwa njia, that is where Timothy comes out.
Hapo kwa njia ndio Timothy anajitokezea. Amen.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu nasema haleluya.
So don't look at your pain. Tell your brother, don't look back.
Kwa hivyo amen, usitazame nyuma.
Don't see the pain.
Oh, usione ile machungu.
Don't see the pain.
Usione yale machungu.
Because you are going to miss on your Timothy.
Kwa sababu unaenda kukosa Timotheo.
Tell them you are going to miss on your Timothy.
Ambie utaenda kukosa Timotheo wako.
Let me tell you something so powerful.
Wacha nikwambie kitu cha nguvu.
Without Timothy, without Timothy, Paul would have missed
Bila Timotheo, bila Timotheo, Paulo angekosa, amengekosa mtu
a man who would walk together with him hand in hand for the work of God.
ambaye angetembea na yeye unyo kwa unyo.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Naona watu hawashiki.
Amen.
Unasomanga vitabu za Timotheo.
Amen.
Niwaulize swali. Nani aliandika kitabu cha Okay. Titus alikuwa disciple wa nani? Titus alikuwa disciple wa nani?
Tito alikuwa mfuasi wa nani?
Ha? Si ni Paul? Timotheo alikuwa disciple wa nani? Si ni Paul? Philemon alikuwa disciple wa nani? Si ni Paul? Lakini do you know hakuna disciple tunaonanga yani ako na maneno yako na uzito, anakaribiana na Paulo kama Timotheo.
Oh yes. Amen.
A treasure. A treasure.
Hazina. Hazina.
Kizuri unachokitafuta kiko pale katika ule ugumu.
Oh yes.
Kiko hapo mpendwa.
Amen.
Sababu ya kupingwa na kuzuilika ni kwa maana kuna treasure.
Oh yes.
Hey, you have not understood me.
Hujasikia hii?
The reason as to why you don't feel like praying is because devil knows the moment you go through in your prayers, you will succeed.
Adui anajua ukipenya kwa maombi wewe utafaulu.
Na ndio sababu anakufungianga maombi.
Oh yes. Amen.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Paul would have missed a very valuable man in the ministry
Paulo angekosa yule mtu wa dhamana sana katika huduma.
if he would have sat down and said, I have the pain. Those people stoned me almost to death.
Ikiwa angekaa chini aseme wale watu walinipiga mawe karibu nife.
He would have missed a very important character in the Gospels.
Angekosa tabia nzuri sana katika Injili.
Praise the name of a living God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Praise the name of a living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
That is the man that took over the legacy of Paul.
Huyu ndio Kazi.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
My brother, my sister, your potential, your calling.
Ndugu yangu, dada yangu, nguvu zako na wito wako.
How many people have the potential to preach the gospel?
Ni wangapi wako na uwezo wa kuhubiri Injili?
You feel that gospel is the only way.
Unahisi ya kwamba Injili unaweza kuhubiri?
How many people say, for sure it is only the gospel?
Ni wangapi wanasema kwamba kwa hakika ni kuhubiri Injili?
I have come to tell you that potential that you have for the gospel,
Nimekuja kuambia hiyo uwezo ulio nao kwa ajili ya Injili, hiyo uwezo ambao umebeba,
the potential that you are carrying, the future that lays ahead of you.
ile hatima ambayo iko mbele yako.
I have come to tell you, those things are already hidden
Nimekuja kukwambia ya kwamba hivyo vitu tayari vimefichika, vimefichwa
in those uncomfortable places in your lives.
hapo mahali ambapo mazingira si sawa katika maisha yako.
Inasema hivi, your potential, your calling, my ministry is hidden in a certain uncomfortable place in the realms of the spirit.
Amen. Hiyo uweza wako, hiyo wito wako, huduma yangu hiyo imeweza kufichika, imefichwa mahali ambapo hapapendezi sana katika peo za rohoni. Amen.
Amen. Kama ulikuwa unafikiria ati ukianza kanisa, ati ukifungua kanisa watu watamwangika na kuja, oh, hosana, haleluya, hosana. Hapana, kuna gharama. Ambia mtu kuna gharama.
Amen. Kuna gharama.
Kazi ya utumishi wapendwa, kuna kupitia changamoto.
Oh yes.
Times come and seasons, you look at certain brothers and sisters, you wonder, is this the very brother? Is this the very sister? Hey, you go back to God and ask God, why? And God tells you, move on. I have prepared a servants. You cannot just talk like Elijah. I have prepared other men ahead of you. Come on, move on, my sister. Move on, my son.
Unafika mahali majira yanakusonga, unauliza Mungu ni vipi? Anakuambia endelea mbele.
Hata biashara iko hivyo.
Amen. Oh yes.
Wale watu huinua biashara, sio wale watu huanza biashara.
Amen. Amen.
Maana mazoea yakifika na mkizoeana sana, wale watu wanaweza either wakumalize ama wakuinue kibiashara.
Amen. Amen.
Do you hear what I'm saying?
Je, unasikia kile ambacho nasema?
Kuna mtu atakuja kwambia, unajua nini? Mtoto amefukuzwa shule, niko pale, sina mbele wala nyuma, sijui nini, nikopeshe hii, nikopeshe hii, nikopeshe hii, ako na marafiki 20, akiwakopesha wote. Nataka nikwambia kwamba ile biashara inaenda, lakini Mungu anamwambia, don't look at, don't focus on those, focus on many that are on their way.
Namwambia kwamba usitazamie hao, watazamie wale wengi ambao wako katika ule mwendo. Amen.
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 Unayekaa hapa ukingojea ati mtu anakuja akwambie umeitwa, simama, anza kuhubiri. Uongo. Kwanza wengi wanakuambia hujaitwa, na ukijidanganya useme kwamba kweli watu wanasema sina neema, sitafanyia Mungu kazi. You are lying to yourself. In fact, arise and do something for God.
Inuka na ukatendee Mungu kitu. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Paulo angesema, sikuitwa kule nabii, maana Mungu. Unajua maswali mnajiuliza aje, kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona anakubali niteseke namna hii? Mwanaume mmoja Mungu akatumana kwake, his name is Gideon.
Anaitwa Gideoni huyo mtu.
How many remember Gideon?
Wangapi wanamkumbuka Gideoni?
Mtumishi wa Mungu, a messenger comes and tells Gideon, you are a mighty man of valor.
Oh, mtume wa Mungu anakuja. Anamwambia wewe ni mtu mkuu wa fedha.
You are a warrior. You are strong.
Wewe ni mtu mkuu. Wewe uko hodari.
Gideon said, no, according to the way I see things, I am not a mighty man of valor.
Gideoni anasema hapana, kulingana na vile naona mambo, mimi sio mtu mkuu wa fedha, mimi sio shujaa.
I am not a warrior. Why?
Kwa nini?
He said, in our family, our tribe is the smallest.
Katika jamii yetu, kabila letu ni lile dogo.
Come on. Come on. God is not asking about where you are coming from.
Mungu haulizi kule unatoka,
God is not asking about your tribe.
haulizi kuhusu kabila lako. Amen.
Kama kuna kitu Mungu huchukia ni kitu kinaitwa ukabila, na hicho ni kitu nakichukianga na moyo wangu wote.
Amen.
Maana ukabila inaweza ikakudunisha.
Oh yes.
Wacha nikupatie ufunuo wao wewe ambao uko na hii tabia kwenda makanisani nasema Bwana Yesu asifiwe, mimi nimeokoka, naitangwa Proscopia na Natoka kule Kitui, mimi ni Mkamba, na hata vile unaitamka unajiaibisha. Come on, get born again, become a child of God.
Okoka, fanyika mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naitwa Joyce.
Oh, naitwa Joyce.
Naitwa Joyce mimi.
Amen.
Ninatoka Nyeri. Already tunajua. Nyamaza. Mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Tunataka kuona watoto wa Mungu.
Oh yes.
Hatutaki makabila kanisani.
Yes.
Tunataka watoto wa kabila ya Yuda, watoto wa Yesu ambao wanatembea kama watoto wa Mungu, walio na maono.
Oh yes. Yes.
Hawaangalii kule wametoka Nyeri, hawataangalia Ukambani vile wametoka, hawaangalii Kisumu. They are not looking back.
Hawaangalii nyuma. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says Paul took Timothy.
Biblia inasema Paulo akamchukua Timotheo.
Timothy was a man from Greece. He was a Greek, right?
Yeye alikuwa ni Mgiriki.
Akapeleka yeye akatairi.
Akaweza kumpasha ile tohara, akatairiwa.
Ametairi sababu ya tabia ya Wayahudi. Hawawezi wakapokea injili kwa mtu hajatairiwa.
Yeah.
Hey, by the grace of Jesus Christ, you can preach the gospel, woman.
Neema ya Yesu Kristo.
Don't tell me the Bible says women don't preach. By the grace of God, you are going to preach. Hey, get circumcised by the grace of God.
Kwa neema ya Mungu unaweza ukahubiri Injili, wewe tairiwa na ile neema ya Mungu.
Paulo hakumtairi sababu angehubiri.
Oh yes.
Alimtairi sababu hakuwa anataka tu auawe bure na wao watu wauaji.
Amen.
Yaani sababu alipenda hivyo, na ndipo nimekuja nikuambia kwamba tribalism is not godly. Tribalism is satanic.
Ukabila ni kitu kibaya zaidi.
Amen.
Amen.
Wewe fikiria with your own wisdom, but nakwambia ukweli. Ukabila ndio imemaliza watu hata makanisani leo. Yaani unapata hata makanisa makubwa, especially the mainstream churches, unasikia kwamba leo huyo askofu lazima akuwe wa tribe yetu. Hizo vitu takataka, yaani zimefanya kazi ya Mungu kuwa ngumu.
Amen.
Kidogo kidogo, acha niwaambie hii na ukombolewe leo. Nikiwa mdogo nilikuwa nasema okay, Wakamba wanajulikana nini? Twende. Wacheni kujifanya ni mnawaona kule nje. Mnasemanga Wakamba wanajulikana nini? Ha? Na nini? Can I surprise you?
Wacha niwashangaze.
Sijaiona hiyo kitu.
Amen.
Sijai.
Amen.
Hata wengine wanasema ati ukienda huko inauzangwa kwa barabara, sawa. Sijaiona.
Amen.
Sawa? Sawa sawa. Hizo zote I can say they are just mythical.
Amen.
Africa is called a black continent.
Inaitwa bara la watu weusi.
Ina watu weusi, watu wanaojua kuficha vitu kwa giza.
Amen. Oh yes. Amen.
Mwafrika yeyote mahali amefika ni mtu wa kupenda giza, na kinachosaidia Mwafrika ni wokovu peke yake.
Amen. Amen.
So nilipokuwa nakuwa nilikuwa nasema mimi nasikianga watu fulani wanakuanga ni watu wa maitikadi, ni watu wa zinaitwaje hizo matamaduni, huyu hawezi niwekelea mkono. Unaelewa? That is the work of tribalism.
Kazi ya kabila.
Hai, hao watu ni watu wa uchawi. Huyu akiniwekelea mkono ni kama ataambukiza. Wewe tumeokoka, wacha upumbavu. Usikubali kupumbazwa na shetani.
Amen. Oh yes.
Somebody say amen. Ukienda ukiwatch movie ya Nigeria unasema hai, hao wahubiri wa Nigeria tunawaogopa. Hivyo ndio mnasemanga. Wacha niseme maana saa hii huwezi kubali. Tunawaogopa hao watu wa Nigeria. But let me tell you, kama kuna watu saa hii Mungu anatumia, I tell you, to bring revival, they are coming from those ends.
Wa Nigeria. Amen.
Why? Bible says, where there is a lot of wickedness, God releases his grace.
Biblia inasema kwamba
His grace abounds there.
mahali kuna uovu
Sasa hautakuwa mumeshikana, yani hauna nini, inaitwa nini? Yani hautafuatwa na hizo vitu. Ukiokoka umekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Toa anti kwa moyo, umbariki, muombee amani na usonge mbele na Yesu.
Oh yes. Amen.
Mukamba kibintio. Hii siwezi kunyamaza. Kibintio ni kitu imenyamaza, siwezi kunyamaza bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu nasikia masauti za makabila zimeanza kuongea, yaani zinasema huyu mbona anapinga kabila. Tumekuwa wamoja wa kabila moja la Yuda.
Oh yes. Amen.
Praise the name of a living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of a living God.
Amen.
So there is a lesson in what we have just learned today. Niko na 5 minutes to go.
Kuna somo katika
And the lesson is, whatever potential that God has laid inside of you, it is in those uncomfortable places.
uwezo ambayo Mungu ameweka ndani yako uko katika hayo mazingira ambayo hayafai.
And that's why we have said that as from next week, we are here to seek God.
Ndio maana nimesema kuanzia wiki ijayo tuko hapa kumtafuta huyu Mungu.
We have prayers here all through.
Tuko na maombi hapa mfululizo.
From tomorrow, we have lunch hour meetings.
Kuanzia kesho kuna ibada ya mchana.
Bwana